Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na mama Hasani hapa akiwa anajiandaa kwenda kazini, lakini tukaona tuongee naye mawili matatu baada ya tukio lililotokea mama Salama kumfuata kwake na yeye akampa onyo. Lakini tukasema hapana, tuongee na mama Hasani mwenyewe atuambie. Mama, habari ya saizi?
Salama, kwema, niko safi kabisa.
Kwema? Uko safi kabisa? Naona asubuhi asubuhi sana ukiwa unakutana na balaa juu ya balaa.
Yaani watu wengine sijui huaga hawanywi chai huko majumbani kwao. Hivi wewe mtu asubuhi asubuhi kwa mtu unakuja hivi kweli?
Unaona?
Yaani huyu kama sijui lichawi, yani hata simuelewagi huyu mama nani masalani. Wewe asubuhi asubuhi mtu unajiandaa unataka kwenda kazini, eti huyu anakuja. Anakuja kutafuta nini kwangu asubuhi asubuhi kama sio uchawi?
Ina maana unataka kutuambia mama Salama anaweza kuwa naye ni mwanga?
Sio anaweza kuwa mwanga, ni mwanga. Kwa sababu gani? Wewe unakuja asubuhi asubuhi kwa mtu. Eh? Hujui ameamkaje, hujui yukoje asubuhi. Aya, umekuja kutafuta nini? Eti amekuja kunipa onyo gani? Yeye ndio akome kuacha, akae mbali na mtoto wangu. Yeye ndio anatakiwa akae mbali na mtoto wangu. Eh? Mama mtu mzima unang'ang'ana ng'ang'ana na vijana wa nini? Eh?
Lakini mama Hasani analalamika kwamba umempigia simu ya vitisho, unamtisha. Ni kweli kwamba umemtisha?
Ndiyo nimemwambia akae mbali na familia yangu. Kwa nini anaifatafata familia yangu kila siku, anajifanya eti yeye mwema kwenye familia yangu? Eh?
Anasema alikuwa anapa msaada tu.
Msaada gani? Ni yatima wale. Hasani ni yatima.
Hapana.
Eh? Ni mlemavu mpaka ampe msaada.
Hapana.
Kwa msaada gani yeye kuna kitu, kwa kitu gani alichokuwa nacho mpaka ampe msaada?
Kwa hiyo we mwenyewe unasemaje sasa?
Mimi ninachosema hivi, sitaki akae karibu na mwanangu. Bas, full stop.
Lakini kuna kipindi mwanao ilifikia hatua akatoa kauli ambazo zinaonyesha kabisa yuko upande wa Mama Salama.
Alimfunga ufahamu.
Kumbe hilo linawezekana.
Linawezekana akamfunga mwanangu ufahamu pale kanikataa, lakini Hasani ni mtoto wangu mimi, nimemzaa, nimebeba miezi 9 mimba. Eh?
Tuongelee hapo kwenye kufunga ufahamu. Unaufunga funga vipi labda?
Yaani anakuwa akili hajielewi, sio za kwake. Eh.
Ina maana hata mimi naweza nikamfunga mtu yoyote?
Uwezi wewe, kwani una mambo hayo? Kama mchawi sawa, unaweza kumfunga ufahamu, lakini kama sio mchawi huwezi kumfunga.
Sasa wewe umewahi kufunga watu wangapi labda?
Mimi sijai kufunga, lakini mwanangu amefungwa ufahamu.
Yaani haujawahi kufunga na ulijuaje kwamba mtoto amefungwa ufahamu?
Mimi ninajua, nilienda sehemu na nikaambiwa.
Mama Hasani kidogo sijaelewaelewa hapo kwenye kufunga ufahamu na kufungua.
Nikamfungua, sasa hivi unamuona Hasani ndo kidogo akili zinarudi. Eh.
Kwa hiyo kumbe hivi ni vitu vinavyowezekana.
Vinawezekana ndio.
Yaani akili ukaifunga.
Kaifunga yani akawa yani kwamba hanitambui kama mimi ni mamake. Eh. Wewe uone siku ile alinikataa kata kata.
I say. Lakini kuna vitu aliongea vya ungwana kwamba mama, matendo unayofanya, mama, matukio uliyofanya kwangu mimi siyapendi, na ndio maana naegemea sana kwa mama Salama. Yale kweli ni ya matukio ambayo unaweza kusema huyu mtu amefungwa ufahamu.
Eh. Unadhani zile ni akili zake Hasani?
Yale mawazo anayatoa wapi sasa ya kuweza kuongea pointi kama zile?
Si ameenda kumnuia na amemfunga ufahamu kwamba aongee hivi na hivi na hivi. Eh.
Kwamba amkatee mama yake.
Amkatae mamake na akimwona mamake amuone kama kichefuchefu.
Lakini kuna pointi za msingi sana aliziongea kwamba mama, ni mengi umenifanyia mabaya, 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 na yamesababisha mimi nashindwa hata kuwa karibu na wewe.
Mama yako hawezi kukukosea hata siku moja. Eh.
Sasa mama Salama naye amekufuata asubuhi akikupa onyo. Yaani onyo juu ya onyo. Sasa mtuambie nini mustakabali wa haya maonyo mnaopeana?
Ndio hivyo, mimi nishamwambia akome. Tena akae mbali na familia yangu, sitaki. Eh, kwani mbona ananigandaganda sana?
Lakini kuna kitu anakuambia wananifuata wenyewe.
Wanamfuata nani?
Yaani Sala nani Hasani anamfuata mwenyewe, awe ni Latifa atamfuata mwenyewe, awe ni nani, kila mtu anamfuata mwenyewe.
Hakuna wamfuati wala nini. Yeye ndo anajipendekeza kujiona yeye ni mzee wa kutoa nani, mama wa kutoa misaada. Kama yeye anataka kutoa misaada, aende akatoe kwenye kituo cha watoto yatima.
Kwa hiyo wanamfuata wenyewe.
Eh, ila akae mbali na familia yangu, nishampa onyo. Eh, habari ndo hiyo.
I say, sisi kidogo hatuelewi. Vipi sasa ili onyo unalompatia mama Hasani, mama Salama, yeye umeshawapatia onyo wanao kwamba hakuna kanyaga kwa mama Salama?
Huyo Hasani nilimuita jana.
Nikamkalisha make mtoto naye ana kilanga kama sijui nini. Yaani sijui, yaani sielewi, sijui kwa sababu tu nilimzaa mchana. Nikamwambia koma, usiende huko kwa mama nani huyo.
Anyway, tuanzie hapo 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 ulipomzaa mchana. Mtoto anayezaliwa mchana yeye anakuwaje? Na
Akili zinakuwa nani? Zinakuwa mbovu za mwamwa.
kweli? Kweli?
Na yeye ndio inavyokuwa.
Ndivyo inavyokuwaga?
Yule jua linawaka tando, nimemzaa saa 6. Unadhani kuna kitu hapo?
Aya. Na wanaozaliwa labda usiku au asubuhi inakuwaje?
Yaani wa usiku bora, lakini wa asubuhi na saa 6 yani mazamwamwa.
Wa usiku. Kwa hiyo hawa mama Hasani kidogo umeniacha njia panda bana. Okay, ulivyomuita ukamkalisha na ukamueleza, yeye response yake ilikuwa vipi? Uliona ana react vipi? Anapokea vipi mawazo yako? Uliona anachukua hatua zipi labda?
Kama unavyomjua yeye kazi yake kusema sawa mama nimekuelewa, sawa mama nimekuelewa, lakini siku mbili hivyo tena. Yaani ndio maana nakwambiaje huyu mtoto ananipa tabu.
Ina maana hawamui hakukupinga, labda hakukataa akasema mama mimi siwezi kumwacha mama Salama.
Kasema tu sawa mama nimekuelewa. Huyo kanyenyuka kaondoka. Sasa sijui kanielewa au
Yaani sawa mama nimekuelewa, akanyenyuka akaondoka.
akaondoka.
Ina maana gani? Kwamba aliona unampotezea muda
Sijui sasa hapo nina maana gani. Kama nampotezea muda sawa, yeye aendelee kukaa na huyo mama.
lakini mlielewana.
Aliongea ndiyo, kaniambia sawa mama nimekuelewa.
Na wewe malengo yako ni yapi? Hasani arudi nyumbani au Hasani huko alipo lakini asijihusishe na mama Salama?
Yeye hata kama yupo huko lakini asijihusishe na mama Salama, na kama kurudi nyumbani arudi, hapa ni kwake.
Sasa huko ulipo utajuaje kwamba Hasani saizi yuko kwa mama Salama au hayupo kwa mama Salama?
Mtoto mwenyewe ndio huyo huyo.
Kwa sababu mwenyewe naona unajiandaa kwenda kazini, uko busy na kazi na yeye yuko busy na kazi, utajuaje?
Kwa hiyo nikae nyumbani nimlinde mtu mzima? Yule si mtu mzima na akili zake yule.
Kwa hii misimamo unayoitoa huoni kama inakunyima uhuru, inamnyima uhuru Hasani pia na wewe?
Yaani nikae kabisa eti niseme eti niache kwenda kazini, nikae nimlinde huyo Hasani eti kwa sababu ameenda kwa huyo mama Salama. Atajua mwenyewe, lakini mimi nimeshampa onyo huyo mtu mzima ovyo, kilaga vinywele kama katani, nishampa onyo, nishamwambia kama ataendelea na mwanangu, sasa kitakachomtokea asinifuate.
Sasa umeshamzuia asiendelee na mama Salama. Endapo ikitokea umesikia amejihusisha na mama Salama na yeye ndiye aliye atakaye kuwa labda amemfuata, wewe unasemaje? Utafanya nini labda?
Sina cha kufanya, mimi najua nitakachokifanya. Sitaki kukiongelea hapa.
Hautaki kuongelea hapa? Mama Hasani hujawahi kuficha kitu bana.
Hapana, kwa sababu kama ataendelea naye tena nimechoka. Inabidi tu niende Bagamoyo.
Au sio? Da, I say inatisha kweli kweli. Okay, Mama Hasani tumeona ukiwa unaenda kazini bana. Hongera sana.